Piga kelele, sema yeah, sema yeah.
Jonathan, kamatia kidogo.
Hey, hey.
Lakini nina taarifa pia kwa wale wenetu wa bodaboda, siku ya kesho kutakuwa na maandamano ya amani kabisa yatakayofanyika kuanzia saa 3, saa 2 mpaka saa 4 ambayo yatajumlisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda wa mkoa wa Morogoro. Hivyo tunawaomba kama bodaboda tushiriki maandamano hayo ya amani kabisa. Lakini pia tuwakumbushe Jonathan kitu kimoja kuwa pia bodaboda wana bonanza lao ambalo litahusisha upandaji wa miti juu ya mlima wa Uluguru. Yaani namaanisha bonanza hilo utatoka na mti chini, utaacha bodaboda yako kwa mkuu wa mkoa, alafu utapanda juu mlimani, utapanda mti na utashuka. Mshindi wa kwanza kuwahi kushuka ataondoka na bodaboda mpya, lakini mshindi wa pili ataondoka na milioni 1, mshindi wa tatu ataondoka na 500,000. Oya wanangu wa bodaboda, mnakosaje sasa?
Boda boda mpo? Boda boda mpo? Hebu sema tupo. Sema tupo. Ni hivi, kuna kuwepo na mashindano pia kwa ajili ya bodaboda na zawadi ya bodaboda mpya kabisa kilomita 0 tayari ipo uwanjani ikimsubiria mshindi kushindaniwa baada ya kuweza kufanya uzinduzi siku ya kesho. Unasubiri nini sasa ili kuweza kufahamu hilo, kuweza kuamini hilo? Fika siku ya kesho katika uwanja wa Jamhuri kuanzia saa 2 asubuhi ili kwa macho yako mwenyewe uweze kushuhudia boda boda mpya kabisa ambayo imewekwa hadharani kushindaniwa kwa ajili ya mshindi wa kwanza. Lakini kubwa zaidi katika ligi hii hapa ambayo itachezwa katika kata 32, mshindi wa kwanza atachukua zawadi ya shilingi milioni 5 kushindaniwa. Na kubwa zaidi, tusisahau ya kwamba tupo hapa kabisa kwa udhamini mkubwa wa Mother of Mercy Foundation kwa kushirikiana na halmashauri ya mji wa Morogoro. Lakini mimi siko peke yangu hapa, nipo na Zai wa Kitaa. Huyu anaitwa Zai wa Kitaa jamani. Anaitwa Zai wa Kitaa.
Unakosaje sasa? Mpe jamaa mic.
Uliza miruzi kidogo, watoto wa maswali swali.
Maana naona amini. Tuko na katibu wetu wa bodaboda, na leo tumetoka kufanya mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro.
Jamaa, kamatia, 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 kamatia.
Tulimuita katibu wenu kwa maana ili aje kushuhudia kwamba hatuwadanganyi. Bodaboda mpya kabisa ikiwa ipo katika mikono ya katibu. Ondoeni shaka. Kazi ni kupanda tunaposhuka.
Aha. Ngoja, wewe hapa ni shabiki, ngoja.
Watoto wa kula maonyesho.
Kesho asubuhi kwenye
Uliza
Subira kwanza.
maandamano.
miruzi kidogo.
DJ kamatia.
Wewe hapa ni shabiki wa timu gani?
Reflector ni hizi ambazo kesho kwenye maandamano ya amani zitapatikana asubuhi.
Shabiki wa timu gani? Shabiki wa timu gani? Shabiki wa Yanga. Umeanza kushabikia Yanga toka mwaka gani?
Mwaka mwingi sana.
Mwaka gani?
Hauna jina ila mwaka mwingi sana.
Unamfahamu mchezaji anaitwa Kudra Omar?
Da, Jonathan ananisikitisha.
Anayefahamu Kudra Omar nyosha mkono.
Mshabiki gani wa Yanga huyo? Hawa ni watoto wa kidigitali hawa.
Watoto 2000 waweza kumfahamu mchezaji wa zamani. Okay, sasa sisi hapa tupo pia na mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga na timu ya Taifa Stars ambaye yeye pia amecheza katika timu kadha wa kadha hapa Tanzania. Tuko na Kudra, hebu njoo mara moja rafiki yangu.
DJ.
Kudra njoo mara moja, njoo mara moja, njoo mara moja, njoo mara moja. Huyu anaitwa Kudra Omari, ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa lakini pia timu ya Yanga miaka ya 90. Watoto wa 2000 watakuwa wanaona kama giza giza hivi. Watoto wa 2000 nyosha mikono juu.
Du, Jonathan, unataka kuniambia Jonathan? Unataka kuniambia hapo wote ni washabiki wa Yanga hawamfahamu
Mashabiki wa Yanga nyosha mkono juu.
Da, kweli hao watoto wa 2000 hao.
Wale mashabiki wa Yanga ambao ni mashabiki kindakindaki wa timu ya Yanga wanafahamu Kudra Omari alichukua tuzo kadhaa za mfungaji bora miaka ile. Miaka ile.
Lakini Jonathan, nataka niulize, namuona kaka mmoja hapo anasema anamfahamu huyo anayeondoka.
Njoo bosi.
Na swali moja kama akilijibu,
Njoo bosi, unaweza ukapata mke hapa hapa.
naomba nimuulize swali moja tu.
Sawa, karibu.
Nataka nimuulize kama ana kumbukumbu ya miaka hiyo ya Kudra.
Kama kumbukumbu
Nataka niulize swali moja, atanijibu?
nakujibu.
Kudra alikuwa anachezea namba ngapi katika Yanga?
Kudra Omar alikuwa anacheza kiungo.
Kiungo.
Kiungo namba ngapi bosi?
Namba ngapi?
Huyo alikuwa anacheza kiungo mshambuliaji.
Namba ngapi?
Bosi namba ngapi? Utakosa mke.
Namba 8.
Kudra, naomba ukiri, ni kweli uongo?
Kakosa.
Amekosa. Naomba anayejua, mpe.
Alikuwa anacheza winga namba 7.
Namba ngapi? Kudra, naomba uniambie ni kweli?
Kidogo kama amenipatia.
Kidogo.
Nilikuwa nacheza na nimpe Saida.
Au simpe bado watu wapo.
Sawa, nimpe nani? Nimpe nani unaotaka? Nani anaweza?
Du.
Okay, mwingine atakayeweza kupatia hapa, pengine kuna zawadi zipo hapa.
Aisee, Yanga mnaniangusha, Yanga mnaniangusha.
Ehe.
Nyie Yanga gani?
Ah, kuna mwingine hapa, kuna mwingine. Kuna mwingine.
Basi nyinyi.
Ngoja, subiria moja baada ya mwingine.
Alikuwa anacheza winga namba 11.
Namba 11 winga. Atakuja kutujuza.
Kudra, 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 naomba uniambie amepatia?
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja.
Subiri.
Amepatia namba 11.
Da, Kudra mtunuku rafiki yako.
Aha.
Kapatia.
Naomba mtunuku basi.
Kwa sababu namba 7 alikuwa anacheza, kuna mtu anaitwa Saidi Maulidi.
Naomba mtunuku basi. Mtunuku Kudra.
Namba 7 alikuwa anacheza Saidi Maulidi Kalikula au SMG.
Mwachi.
Sasa nasikia kuna kitu kimoja hapa.
Da.
Bosi usiende kwanza, subiria kwanza. Nataka unisaidie kuelezea kwa ufupi tu historia ya Kudra Omari kipindi kile, miaka ile. Ushasahau bosi, wakati unakumbuka namba 11.
Kina Said Maulidi, kina Dubili Lunyamila ndio tunakumbuka Kudra Omari.
Aha, umemkumbuka? Sura hii kama inakuja kuja eti. Ah, sasa hapa nikukumbusha kwamba tupo hapa kwa udhamini mkubwa wa Mother of Mercy Foundation ikishirikiana na Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro.
Oya Kudra.
Wao wanakuletea Nishati Safi Cup.
Njoo.
Nishati Safi Cup.
Zawadi.
Hii ligi nisikilizeni basi jamani.
Tengeneze zingine. Oya Jonathan, Kudra anaamua kumtunuku rafiki yake bwana.
Ah, kumbe jamani. Ah.
Ila Jonathan na kitu kimoja. Oya, wanangu wa Yanga mmeniangusha, basi hata kile kikombe mlichukua kwa kubahatisha. Baada ya miaka 5 nyinyi hamna kumbukumbu nyinyi. Mmeniangusha.
Anayebisha nyosha mkono juu.
Sisi Simba waga hatunaga shida. Sisi tuna kumbukumbu bwana.
Bwana, nikukumbusha kwamba ligi hii Nishati Safi Cup itachezwa kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, kimkoa hadi kitaifa. Tumeanzia Morogoro kwa sababu mpira umezaliwa Morogoro. Wachezaji wa zamani nguli kabisa wamezaliwa hapa Morogoro. Aha. Unasikia?
Ndio.
We.
Yeah.
Yaani mimi lazima nihakikishe unatoka na mchumba. Anataka zawadi ya kepo, tufanyeje?
Da. Kilo safi kwa kuwa ndo alituanzilisha nyota, mimi naomba nivue ya kwangu, nimwachie kumbukumbu.
Ah. Bwana, tutakutana kesho siku ya Jumamosi katika uwanja wa Jamhuri.
Naondoka hivyo hivyo.
Mambo kama haya hapo. Nikukumbusha kwamba kuna michezo mbalimbali kama michezo ya kukimbiza kuku, kukimbia kwenye magunia, lakini sema ehe, lakini sema ehe. Katika mchezo wa kukimbiza kuku, mshindi wa kwanza ataibuka na kitita cha shilingi 50,000 na kuku ambaye atamkamata. Na maanisha hivi, utapata pesa kununua mchele na mboga, utatoka nayo uwanjani.
Lakini Jonathan, naomba nimwambie bebi wangu nilompa kofia asikose kuja viwanja vya Jamhuri, akimbize hata kuku bwana, tuondoke na jogoo tukanywe supu.
Usikose. Ehe. Bebi wako.
Oya mwanangu, kesho asubuhi fika viwanja vya Jamhuri saa 2 kamili.
Zai, samani. DJ, hebu weka wimbo mmoja ndugu yetu acheze kidogo. Hebu tucheze kidogo bwana. Tuende kazi.
Oya, oya, umemwona shemeji yako?
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Ehe, twende. Zai njoo.
Wanaingia kati, ingia. Ili wana wanapiga makofi, shangilia.
Twende, twende, twende.
Ili amerudi wasikie.
Wapi wapi?
Wanaingia kati, ingia.
Oya, kesho bebi uje uwanja wa Jamhuri. Nakukataa.
Wacha wewe, mahaba moto moto hayo. Nimesema lazima nitoke na shemeji hapa. Imekuwa ijawa.
Oya, oya, Jonathan kamatia.
Bwana, asante sana kwa ehe.
Oya, Jonathan. Jiheshimu. Oya Jonathan, sikia, waambie wanangu bebi kesho aje kama mwakilishi wa hapa. Naweza nikamtunuku kesho.
Anaweza kukutunuku.
Mapema sana. Oya, hata mpira wa mazoezi naweza nikakutunuku mapema sana mwanangu.
Bosi, muulize atakutunuku nini?
Sawa.
Eti utalipa mechi au utalipa?
Fresh tu mjini nyota.
Aje. Bwana, asante sana kwa nafasi kuwa pamoja na sisi. Sisi hatuna la ziada. Ngoja tuache kidogo kuendelea na safari hii hapa. Nikukumbusha kwamba tupo hapo kwa udhamini mkubwa wa Mother of Mercy Foundation na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro. Tunakiwasha kesho Tunazima zote, tunawasha nishati safi.
Lakini Jonathan,
Karibuni sana watu wote, tuende sambamba.
kabla sijatoka hapa, napenda niwasihi pia wanangu wa bodaboda, mazingira ndiyo kila kitu.
Ehe.
Yaani tunaposema nishati safi kapu, lengo na madhumuni kufikisha ujumbe kwa Watanzania, ikiwa kama ajenda ya kitaifa kuwa tunapaswa kutumia nishati safi na kuachana na nishati chafu. Sina zaidi ya kusema, nilikuwa nami Zainab Shabani, Tausi wa nishati safi. Tukutane kesho viwanja vya Jamhuri.
Bwana Zai, kuna usingizi wa mtu umeuteka hapa.
Yeah. Wa nani huo?
Yaani kuna watu leo hawatapata usingizi.
Nani tena?
Bwana, jitahidi uende ulale mapema.
Ili kesho aje viwanja vya Jamhuri.
Si ndio?
Mimi natamani nije kumuona.
Funga vioo.
Au usingizi wako umeuteka?
Kashanteka.
Aise.
Nipunguze usela, maana mapenzi na usela nikutia chumvi kwenye pera. Usela, usela, nipunguze usela, maana mapenzi na usela nikutia chumvi kwenye pera.
Kutafuta pesa sishindi kwa njia zote, haso nazijua.
DJ, ongeza sauti kweli kweli, ongeza sauti DJ. Ongeza sauti. Yaani mpaka kieleweke leo.
Hii sauti ya mtoto wa mama City mama, mtoto wa Peter.
Twende!
Ngoma ni nzuri so baya, ndo maana wanangu ilo mbaya.
Twende, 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 twende,
Suka ukipanda, pombe ikipanda, wanangu wanacheza wana haya. Shughuli ya mwanangu tamwagalasi, suka ukipanda tamwagalasi, shughuli ya mwanangu tamwagalasi, suka ukipanda tamwagalasi.
twende, twende. Ehe. Bwana
Simwa mwaga, simwa mwaga.
DJ, kamatia hapo hapo bwana, kamatia hapo hapo bwana. Hapana bwana. Bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi?
Oya Jonathan.
Mambo moto eh?
Jonathan, na rafiki yangu mmoja hivi kama amevaa jezi ya Yanga sio Yanga, hebu naomba mpe maiki kwanza.
Ehe. Ehe.
Na swali langu moja la kiuzushi.
Ah. Ushampenda nini?
Naweza nikamtunuku.
Ushampenda nini? Ah, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Oya mwanangu, mambo?
Poa, niambie.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Kwa majina yako?
Naitwa Amos Fabian.
Amos Fabian. Sasa ukisikia neno nishati safi unafahamu ni nini?
Eh? Ah, hapana, lazima unielekeze.
Nishati safi ufahamu?
Hapana, sifahamu.
Ah, rafiki yangu unaniangusha. Mpe mwenye kapelo, rafiki yangu mwenye kapelo.
Mr. Capello, hebu kimbia hapa chap chap. Ujana za tunasema.
Ah, sawa, we mpe. Oya mwanangu.
Aha. Basi sikia.
Mpe. We mpe.
Ah, sawa. Ah, sikia. Ah, zungumza, zungumza.
Halo kwenye maiki, halo naongea.
Ah, unaitwa nani kaka?
Naitwa Dulayo.
Ah, unaitwa Dulayo. Ukisikia neno nishati safi, hata kama hujasoma lakini katika pitapita zako umesikia nishati safi, inamaanisha nini?
Halo, nishati inamaanisha ya
Matumizi ya nini yani, nikurahisishie.
Kula ugali kwa mchanga au?
Mwache.
Kula ugali na maharage.
Ah, ndio nishati safi.
Ah, nipe yule mwenye t-shirt ya njano alikuwa anacheza naye.
Yule mwenye t-shirt ya njano yuko wapi? Yuko wapi?
Nyota inaweza ikawaka. Kimbilia fursa brother.
Yuko wapi?
Kimbilia fursa brother.
Huyo yule pale mwenye t-shirt ya njano.
Amenyosha mikono juu manake amesalenda.
Amesana. Mpe huyo hapa mwenye t-shirt nyeusi. Huyo hapa. Wakwe zangu Waluguru mnaniangusha jamani.
Lete maiki.
Hawezi kuzungumza basi.
Oya Jonathan, unajua mimi wakwe zangu ni Waluguru eh?
Zungumza.
Sasa mnaniangusha afu mnanifanya niwasomeshe watoto wangu kwa bidii. Naomba kaka mambo.
Nielekeze.
Naomba uniambie ukisikia neno nishati safi unafahamu ni nini?
Kwa mimi nikisikia nishati safi, mimi naelewa ni kama ni gesi tu, tunaelewa.
Ndio. Ni gesi. Da, at least amejibu. Sasa wewe umeoa?
Hapana.
Hujaoa?
Hata mchumba sina.
Hata mchumba una?
Hata mchumba ana.
Da.
Zai, nigeuka kuwa padri hapa.
Die. Ehe.
Nataka kuwa padri. Unaniruhusu?
Safi tu.
Sogea mbele.
Ehe. Oya, mpe na huyo hapo.
Brother, sogea hapa, sogea hapa.
Mpe huyo hapo. Mpe.
Ngoja kwanza brother, sikiliza kwanza, sikiliza. Tuambie nini maana ya nishati safi?
Nishati safi ina maana kwamba ni kitu ambacho kimiminika kinachoweza kuwasha moto ambao moto unakuwa tulivu na hata moto wake unakuwa hauna tofauti, unakuwa na tofauti kubwa sana, tofauti ya mkaa au makaa ya mawe au matumizi yake katika matumizi ya utumiaji wa mkaa unaenda mwingi katika mapishi.
Jonathan huyo ameua. Huyo Jonathan.
Bwana, piga kelele! Piga kelele!
Jonathan kamatia. Oya sikia mwanangu. Mimi bwana na rafiki yangu mmoja nimemuona hapa. Mimi naomba nimtunuku afu na wewe nikuruhusu mtunuku kivyako. Namuomba rafiki yangu mwenye t-shirt nyekundu maana nimemuelewa.
Umemuelewa?
Naomba nimtunuku.
Yupi sasa? Wapo wengi.
Huyo hapo anajiangalia, huyo hapa. Oya mwanangu. Mimi naomba nikutunuku mwanangu, mimi nitatembea kichwa wazi mwanangu. Toa kofia ulokuwa nayo mwanangu. Mchawi huyo hapa nishati safi cup.
Zai. Zai. Vipi kuhusu shemeji sasa?
Shemeji bwana mimi amenishinda tabia, anasema kabisa hajasoma bwana.
Wale kule wakina mama.
Hataki kutumia nishati safi.
Ananiangusha. Hataki kutumia nishati safi, bebi ataniangusha huyu bebi.
Kila siku anakuachia kuni tu.
Kila siku ananiachia kuni. Lakini Jonathan naona kuna wamama hapa.
Bwana
Naomba niwaambie Jonathan, kamatia. Lengo na madhumuni kusimama hapa kuwapa taarifa siku ya kesho katika uzinduzi wa nishati safi cup. Yaani inamaanisha katika viwanja vya Jamhuri saa 2 asubuhi.
Twende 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 twende.
Bwana Zai, mimi niko na mama hapa. Niko na mama, habari ya kwako? Jino linakuuma. Jino linakuuma. Aisee. Ha, basi mimi niende kule kwa mama kule nyuma. Zai, wote wananikimbia sasa, inakuwaje?
Mimi bwana wakwe zangu Waluguru wananiangusha, wanaogopa maiki hawa.
Bwana, kukumbusha kwamba tuko hapa kabisa kwa udhamini mkubwa wa taasisi ya Mother of Mercy Foundation ikishirikiana na halmashauri ya mji wa Morogoro ambao wanakuletea bonanza kubwa kabisa, bonanza kwa ajili ya uzinduzi wa ligi ya nishati safi Cup ambayo itafanyika siku ya kesho katika uwanja wa Jamhuri kuanzia majira yale ya saa 2 kamili za asubuhi. Lakini nikukumbusha kwamba ligi hii itafanyika katika kata 32 za hapa Morogoro, itashika hatamu, na ligi hii itafanyika kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa hadi ngazi ya taifa. Unasubiri nini sasa?
Jonathan kamatia. Lakini kwa wale wanangu wa bodaboda na wenyewe tumewaandalia bonanza lenu. Bonanza lenu ni litafanyika kesho, ni siku ya uzinduzi, lakini na nyinyi siku ya ligi ya nishati safi mtapata wasaa wa kufanya mashindano. Mashindano hayo ni yapi? Mtaenda kupanda miti katika mlima wa Uluguru. Yaani utachukua mti wako uwanja wa Jamhuri, utaenda kwa mkuu wa mkoa, utaacha bodaboda yako, utakimbia mpaka juu kwenye mlima wa Uluguru, utapanda mti na kushuka. Yule wa kwanza kuwahi kushuka kufika viwanja vya Jamhuri ataondoka na bodaboda yake mpya kabisa. Lakini mshindi wa pili pia ataondoka na milioni 1. Mshindi wa tatu ataondoka na 500,000 na wengine wataondoka na mitungi ya gesi.
Aha.
Unakosaje ukiwa kama bodaboda?
Okay, katika
Lakini Jonathan, subiri. Pia bodaboda kesho mtakuwa na maandamano ya amani kabisa ambayo makutano yake yatakuwa viwanja vya Jamhuri saa 2 asubuhi mpaka saa 4. Lakini pia tutatoa reflector kama za katibu wa bodaboda wa mkoa wa Morogoro, ambayo tutafanya maandamano ya amani kabisa yatakayoanza saa 2 mpaka saa 4. Hivyo tunaomba washiriki vijana wale wote wa bodaboda msikose. Lakini Jonathan, hujawaambia mshindi wa kwanza wa hii ligi ya nishati safi cup kwenye mpira Atapata wasaa wa kupata kitita cha milioni 5, lakini wa pili atapata milioni 2, timu ya pili, lakini mshindi wa tatu atapata milioni 1. Lakini pia Jonathan, usisahau kuwa kesho tutagawa vifaa vya michezo kwa zile timu 32, yani inamaanisha tutatoa mipira na jezi katika viwanja vya Jamhuri bure kabisa bila kutoa sentano yao. Kwa hiyo kama washiriki wa bonanza hili tunaomba muhudhurie katika viwanja vya Jamhuri siku ya kesho kuanzia saa 2. Lakini usisahau wale wenetu wa michezo, tutaanza na jogging saa 12 mpaka saa 2 ambao tutazima zote, tutawasha nishati safi kapu kwa muda.
Lakini pia nikukumbushe kwamba katika siku ya kesho kutakuwa kuna mashindano kede kede, ikiwa mashindano ya kukimbiza kuku. Unaweza kukimbiza kuku wewe? Wale watu ambao hawawezi kukimbia zai ndio wanakwambia kwamba kuku ni wako wako, kwa nini umkimbize? Subiri jioni. Hapana, kuku mkimbize mpaka umkamate, si ndio? Kwa kesho kutakuwa na mashindano kwa ajili ya kuweza kukimbiza kuku, na mshindi atakayepatikana hapo atapewa kitita cha shilingi 50,000 na kuku ambaye atamkamata. Na maanisha hivi, unapewa pesa kwa ajili ya kununua mchele, alafu mboga unaokota mwenyewe uwanjani. Unasubiri nini sasa? Lakini pia kubwa zaidi, mashindano ya kukimbia kwenye gunia na mashindano mengi sana ambayo yatazinduliwa katika siku ya kesho.
Uliza mirusi kidogo, watoto wa maswali swali.
Hakuna haja ya kuchelewa. Wasili mapema siku ya kesho uwanja wa Jamhuri kuanzia majira ya saa 2 kamili za asubuhi ili tukiwashe. E bwana, mimi sina la ziada Zainabu. Ninaaga na kuondoka kama hivi hapa. Tulikuwa pamoja hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tumekiwasha na kimewaka kweli kweli.
Lakini naomba Jonathan kamatia. Naomba kamatia, lakini wasisahau wananchi wa Morogoro kuwa tuko hapa kwa udhamini wa Mothers of Mercy Tanzania Foundation, lakini kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro chini ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya ya Morogoro. Tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwenye uongozi wa mkoa wa Morogoro kwa kutushika mkono na kutuonesha ushirikiano. Asanteni sana. Ulikuwa nami Zainabu Tausi wa Nishati Safi.
Wanapiga kelele. Wauni. Puliza mirusi kidogo niwasikie. Wana ingia kati ingia.
Zai wewe. Zai. DJ kamatia kwanza, kamatia DJ.
Ili wana piga makofi shangilia.
Kamatia DJ kidogo, kamatia. Kamatia DJ.
Piga mirusi niwasikie. Wana ingia kati ingia.
Brother vipi? Brother, hebu njoo kidogo basi brother. Njoo brother. Nataka unisaidie kushusha kama vesi kama 7 hivi. Twende kazi.
Anaimba. Oya baby, kama unaimba ni tunuku basi nyimbo moja mwanangu. Oya oya, tembea na upepo mwanangu. Oya.
Ili wana piga makofi shangilia.
Oya, kama unachana chana.
Piga mirusi kidogo niwasikie.
Kama unachana chana mwanangu, sifiche.
Mwenzako moyo nane ubaki kuona. We mama moyo nane ubaki kuona.
DJ, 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 DJ.
Mnapoa, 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 mnanyonga, mnanyonga, mnanyonga. Hapo nyumbani mnanyonga. Eti nilikuwa na mpenzi wangu tuliyependana kwa dhati, sasa nashangaa amenikimbia, kisa mali, kisa pesa ameniacha. Asha, mimi nampenda mwenzani wao, we jamani, dada Asha, mimi nampenda kwa kidogo, sogea kati katikati, wanakwenda sogea kati kweli, wacha unapoa nashangaa mwanangu nanikimbia, tatizo nini? Tatizo sina pesa. Mshemeji, oya shemeji yenu mimi namtaka, shemeji yenu mimi nampenda, oya hata kama rangi yake mimi nampenda hivyo hivyo, mwenzake anijalina kwenye shida na la. Oya respect kwa heshima. Hebu kama vipi nije tuashie hata kibiti kimoja kwanza turuke nacho. Haina kidogo chula ya kila mbambe mbambe au vipi? Soma kondakta tu, tunajua tuna vipaji au vipi? Soma kondakta tu kwa heshima.
Oya DJ kamatia. Oya mwanangu, nimekuelewa. Ulikuwa wapi siku zote mwanangu?
Wasema ndio hivyo tu, anamchawi kwa heshima.
Oya. Basi toa moja inayoeleweka mwanangu, inawezekana tukatembea na upepo.
Bado poa.
Unajua nusu ya Watanzania tunatembeaga na upepo mwanangu.
Respect, respect.
Riski inatembea mikononi.
Kwa heshima.
Na kipa bora Kutakuwa pia na timu yenye nidhamu. Lakini yote hayo utayapata utakapofika siku ya kesho katika viwanja vya Jamhuri saa 2 asubuhi, uje kusikiliza Nishati Safi Cup. Lakini wale wanangu wa jogging, tutakuwa na jogging asubuhi saa 12 mpaka saa 2. Sasa unakosaje kama mkazi wa Morogoro? Fika katika viwanja vya Jamhuri kupata burudani zote. Lakini wale wamama pia kutakuwa na mbio za kukimbiza kuku, kutakuwa na mbio za magunia, wale vijana watakuwa na kupiga danadana ya kichwa, lakini danadana ya miguu. Unakosaje sasa kama mkazi wa Morogoro? Fika katika viwanja vya Jamhuri saa 2 kamili za asubuhi. DJ, turudishe studio.
Kamatia hapo hapo. Bwana, mambo vipi? Fresh kabisa. Maisha fresh.
Mpe maiki, mpe maiki hatumsikii.
Uko vizuri? Uko vizuri kabisa. Uko vizuri.
Jonathan.
Unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Unaitwa Moses. Wewe kabila gani?
Mimi ni mtu mzaliwa wa Dar.
Mzaliwa wa Dar.
Ya.
Huko Morogoro umekuja kufanya nini?
Hapa nilikuja kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Ya.
Kwa hapo huko nyumbani.
Jonathan.
Yuko baba hapa ya Kamkungu.
Jonathan.
Naam, naam.
Naomba nimuulize swali moja rafiki yetu, maana tumeona tumetoka naye mbali sana, tumetoka naye toka kule juu. Mambo kaka, naomba mpe mic.
Yes.
Mambo.
Salama.
Uko poa?
Niko vizuri.
Nina swali moja ukiweza kulijibu nataka nikutunuku.
Ya.
Unajua nikizungumzia maana ya nishati safi, maana ya nishati safi unafahamu ni nini?
Maana ni nishati safi.
Ndio.
Nishati.
Hebu basi sogea juu, mbona unainama?
Maana ya nishati safi ni nini?
Hebu niulize tena.
Usiname.
Nishati safi, nasema nishati safi.
Nishati.
Namaanisha nini?
Aise wewe dili na mpenzi wako bwana, mimi maisha mimi.
Eti nikisema nishati safi namaanisha nini?
Maana nishati safi.
Ndio.
Nishati. Maana ukiniambia nishati ni kitu cha kumtunuku mtu.
Wewe umetanguliza kutunuku kuliko kunijibu swali langu.
Anataka kutunukiwa, wewe mtunuku.
Umekosa zawadi yangu. Mkaa na kuni na kuanza kutumia gesi, umeme pamoja na majiko sanifu. Yaani tunamaanisha tunatakiwa twende kidigitali. Tuache kukata miti kwa matumizi ya kuni lakini na mkaa. Lakini mimi sikuachi hivi hivi, naomba nikutunuku, nitatembea kifua wazi.
Bwana piga makofi, ngoja kwanza Zai, ndio kwanza hapa. Bwana piga makofi jamani, tumeshapata kapo hapa, si ndio? Wameendana wajaendana?
Wameenda. Lakini na Jonathan pia naomba nimwambie kesho afike katika viwanja vya Jamhuri saa 2 asubuhi, nitamtunuku jezi.
Wameendana wajaendana?
Kwa hiyo kesho asisite kufika viwanja vya Jamhuri asubuhi katika bonanza letu la nishati safi. Oya baby, kesho asubuhi mapema uwanjani uwanja wa Jamhuri kuna bonanza kubwa kabisa.
Uwanjani nitakuja.
Hii ni hatari kweli kweli. Sema hii ni hatari kweli kweli. Bwana vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Bwana tukujuze kwamba tuko hapa kabisa kwa udhamini mkubwa wa Mother of Mercy Foundation kwa kushirikiana na Halmashauri ya Manispaa ya Mji wa Morogoro. Wote wanakuletea bonanza kubwa kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa ligi ya Nishati Safi Cup itakayofanyika katika kata 32 hapo Morogoro. Lakini bonanza hilo litafanyika siku ya Jumamosi hii ya tarehe 12, manake kesho tu, kuanzia asubuhi saa 2 kamili asubuhi pale katika uwanja wa Jamhuri kuanzia saa 2. Na kubwa zaidi, yatakuwa pia mashindano mbalimbali ambayo yataweza kushika hatamu katika maeneo mbalimbali hapo uwanjani, ikiwemo kukimbiza kuku, kukimbia kwa gunia na zawadi kede kede zitaweza kutolewa kwa ajili ya washindi watakaoibuka kidedea siku ya kesho.
Jonathan, lakini naomba nizungumze na maafisa usafirishaji aka bodaboda. Oya wanangu wa bodaboda, mnanisikia? Kesho, siku ya kesho tutakuwa na maandamano ya amani kabisa yatakayoanza saa 2 asubuhi mpaka saa 4. Yaani kuanzia saa 2 tutatoa reflector kwa ajili ya maandamano ya amani ambayo yatahusisha maafisa wa usafirishaji almaarufu kama bodaboda. Lakini pia katika bonanza letu la nishati safi mtapata wasaa wa kushiriki. Yaani tunasema mnatakiwa kwenda kupanda mti juu ya mlima wa Uluguru na kushuka. Yule wa kwanza kushuka ataondoka na bodaboda mpya kabisa, lakini yule wa pili kushuka ataondoka na milioni 1, lakini watatu wataondoka na shilingi 500,000 mkononi. Oya wanangu wa bodaboda, mnakosaje sasa?
Lakini kubwa zaidi tukujuza kwamba kutakuwepo pia mashindano kwa ajili ya bodaboda na mshindi wa kwanza ataibuka Na zawadi ya bodaboda mpya kabisa. Ili kuweza kuliamini hili, fika kesho uwanja wa Jamhuri uweze kushuhudia mwenyewe kwa macho yako bodaboda mpya kabisa aina ya TVS ambayo itakuwa ipo tayari kwa ajili ya mshindi wa kwanza, na mshindi wa pili atapata kitita cha shilingi milioni 1 za Kitanzania, na mshindi wa tatu zawadi ya shilingi 500,000 kushindaniwa. Lakini kubwa zaidi tukujuze ya kwamba aishi hapo. Waswahili wanasema kwamba aishi mpaka iishe. Ni hivi, tupo hapa pia leo ili kuweza kutangaza ajenda mpya kabisa ambayo imeshika hatamu hivi sasa katika maeneo mbalimbali nchini, ajenda ya matumizi ya nishati safi. Wakati wa kutumia kuni umekwisha, wakati wa kutumia mkaa umekwisha. Mzee karibu bwana, naona kama mzee karibu bwana. Mzee unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Unaitwa Daniel. Mzee, wewe unashabikia timu gani?
Mimi Yanga.
Unashabikia Yanga.
Naam.
Toka mwaka gani?
Tangu jana.
Tangu jana mwaka gani?
Tangu mwaka 91.
Okay, tutajie mashabiki ambao unawafahamu katika kipindi cha mwaka 85, I mean wachezaji kuanzia miaka 85 hadi miaka ya 90 hivi kwenda hivi maeneo hayo, wachezaji maarufu unaowafahamu wa Yanga kipindi kile.
Kasege.
Ehe.
Wako wengi lakini huwa sina kumbukumbu sana kwa sababu unajua mishe nyingi sana. Na mishe nyingi sana za kiutafutaji, kwa hiyo sifuatilii sana.
Kuna mchezaji unamkumbuka anaitwa Kudra.
Kudra namkumbuka.
Anaitwa Kudra nani?
Kudra
Alikuwa namba ngapi? Anacheza namba ngapi?
alikuwa namba 6.
Ha. Sasa bwana, kwa sababu umeongea hivyo, sisi hapa tupo na Kudra Omari. Anaitwa Kudra Omari. Ni mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa. Nataka aje azungumze mbele yako. Ni kweli kabisa alikuwa namba 6? Kudra, chap chap. Huyu anaitwa Kudra Omari. Unaikumbuka hii sura?
Kiasi.
Mara mwisho umeiona wapi?
Mara nyingi sana mimi huwa mpira siangalii live, naangalia kwenye TV.
Auangalii live, unaangalia kwenye TV. Jamani mmemuelewa eh? Angalii live, anaangalia kwenye TV. Hatari sana eh?
Kwa hiyo leo nashukuru kumuona Kudra Omari live.
Lakini umedanganya. Namba 6 kweli?
Huenda alikuwa forward.
Namba ngapi?
Kitu kama hicho, kama namba 9.
Ah, umeferi sana. Eh? Anaitwa Kudra Omari, mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga na timu ya taifa, lakini pia timu ya Mtibwa na timu nyingine kede kede, lakini amewahi kuchukua taji ya mfungaji bora. Kipindi hicho watoto 2000 wanaangalia tu hapo, wanaona giza, hawaelewi chochote kile. Aise, tuko pamoja. Tutakuwa na malegend wakubwa kabisa wa mpira wa miguu nchini waliotrain katika miaka ya 80, miaka ya 90, miaka ya 70.
Jonathan, kamatia basi.
Ehe.
Oya, Kudra ameamua kumtunuku mzee, japo amechapia namba yake aliyokuwa anacheza, lakini ameamua kumtunuku.
Wewe cheki miguu yake. Huo mguu kwani ni wa namba 6 boss? Hiyo mashine. Bwana, nikukumbusha kwamba siku ya kesho uwanja wa Jamhuri tutakuwa pia na malegend kede kede waliocheza kipindi kile cha miaka ya 70. Unamfahamu Zamoyoni Mogela?
Moyoni Mogera naweza miaka 70 mbali sana.
Mbali sana je. Basi kesho fika uwanja wa Jamhuri ili uweze kuona tuweze kuzindua Nishati Safi Cup. Ligi hii nikukumbusha kwamba itafanyika kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, kimkoa hadi kitaifa. Hatuishii kata. Katika upande wa michuano hii katika ngazi ya kata, mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi milioni 5 za Kitanzania. Hiyo ni ligi ya mpira wa miguu. Lakini mshindi wa pili milioni ngapi zai?
Mshindi wa pili ataondoka na milioni 2.
Mshindi wa tatu
Ataondoka na milioni 1.
Tunapozungumzia kwa upande wa ligi ya bodaboda.
Lakini Jonathan, tuwakumbushe kitu kimoja.
Ehe.
Yaani bonanza letu la kesho ni mahususi kabisa na ugawaji wa vifaa vya michezo.
Ehe.
Yaani kwenye hizi timu 32 tutatoa jezi na mipira bure kabisa kwa zile timu 32. Yaani watapata vifaa vya michezo bure kabisa bila tozo yoyote. Lakini usisahau kuwakumbusha kuwa tuko hapa kwa udhamini wa Mothers of Mercy chini ya halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro, lakini tukiwa tumebeba ajenda kubwa kabisa, ajenda ya Mheshimiwa Rais, ajenda ya kitaifa inayosema nishati safi.
Bwana, sawa sawa, tuko pamoja hapa. Tukushukuru sana wewe ambaye umekuwa na sisi, tukujuza kwamba kesho fika uwanja wa Jamhuri, hakuna kiingilio, kiingilio chako ni miguu yako. Ni hivi.
Tutakuwa na mashindano ya kukimbiza kuku. Mshindi wa kwanza anapata kitita cha shilingi 50,000. Inawezekana ukawa ni wewe. Fika mapema, yani unapewa pesa kununua mchele alafu mboga unaiokota mwenyewe uwanjani. Unasubiri nini sasa? Fika mwenyewe kesho uwanja wa Jamhuri kuanzia saa 2 kamili za asubuhi tuweze kuzindua kwa pamoja ligi hii ambayo inaanzia Morogoro. Zai, hebu tujuze ni kwa nini ligi hii imeamua kuanzia Morogoro?
Yaani tunasema mpira umerudi nyumbani, kwa maana nusu ya wachezaji wanaocheza katika timu zetu za nchi ya Tanzania wengi wanatokea katika mji wa Morogoro, lakini tukasema hapana, kwa nini tusianzie mpira ulipoanzia? Tunasema mpira umerudi nyumbani. Sasa wewe kama mwana Morogoro unakosaje kushiriki katika bonanza hii? Iwe jua iwe mvua, Nishati Safi Cup lazima Morogoro mchukue ushindi na muwe watu wa kwanza kufungua ligi yetu ya Nishati Safi.
Bwana, kimewaka kabisa. Wakati wa kutumia kuni umekwisha, wakati wa kutumia mkaa umekwisha. Sisi ndio kama hivyo bwana, tulikuja kama vile, tunaondoka kama hivi. Karibu sana siku ya kesho, kinawaka, kitawaka, kinaendelea kuwaka hadi kiendelee kuwaka.